Midst.
Asante kwa kuwa kati yetu.
Week after week as we worship you, Jehovah,
Kila juma wakati tunakuabudu,
we are full of gratitude.
tuna shukrani tele.
Thank you for being in our midst.
Asante kwa kuwa kati yetu.
Thank you for speaking to us always.
Asante kwa kutuzungumzia e Bwana.
Thank you for moving in the midst of our families.
Asante kwa kusonga katika jamii yetu.
Thank you for each and every family represented here.
Asante kwa kila jamii ambayo imewakilishwa mahali hapa.
Father, thank you for what you are doing in our life.
Asante kwa kile ambacho unafanya maishani mwetu Baba.
We adore you once again.
Tunakuabudu mara tena.
Thank you for the word that has gone forth,
Asante kwa neno ambalo limepita,
that we have given and accept our offerings.
ya kwamba Bwana tumetoa na umekubali sadaka zetu.
As I stand here, Jehovah, I'm empty.
Wakati nasimama hapa nikiwa mtupu,
Give me what I can speak.
nipe kile ambacho naweza zungumza.
My Lord, I pray that you may lead me.
Baba yangu, nimekuja ili uniongoze.
Anoint my tongue.
Ipake ulimi wangu.
This afternoon I may speak of what comes from you.
Mchana wa leo nizungumze kile kitokacho kwako.
Let me not speak from the human point of view.
Wacha nisizungumze kutoka katika kiwango cha wanadamu.
Father, give me a spiritual lead
Baba, nipe uongozo wa kiroho
that I may speak to your children and open their ears,
ili nizungumzie watoto wako na wafungue masikio yako, ili kiroho tupate kukomaa, tupate kukujua ulivyo, ili tujibu sauti yako, tutembee kwa njia zako, kukuabudu katika roho na kwa katika kweli.
that spiritually we may grow. We may know who you are. We may respond to your voice. Walk in your ways. Worship you in spirit and in truth. Thank you once again for this afternoon.
Asante mara tena kwa mchana wa leo.
As briefly we look at your word,
Hata wakati kifupi tunaangalia neno lako.
let your Holy Spirit move in our midst.
Wacha Roho wako Mtakatifu usonge kati yetu.
I invite the angels here.
Nakaribisha malaika hapa.
I invite the Lord Jesus here.
Nakaribisha Bwana Yesu hapa,
That every child listening to this
ya kwamba kila mwana anasikiza hili
will know that you are speaking to him or her.
atajua kwamba unamzungumzia.
Father, thank you for all that you have done for us.
Asante Baba kwa yote ambayo umetutendea.
We worship you because of the far that you have brought us,
Tunakuabudu kwa umbali ambao umetuleta, umbali ambao unatupeleka, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu.
the far that you are taking us, for you are our God. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Kwa jina Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amen. Let's give a clap to our Lord Jesus Christ.
Wacha tumpigie Bwana wetu Yesu Kristo makofi.
And I've not asked anybody to sit.
Sijauliza yeyote aketi.
We are reading a verse.
Tunasoma fungu.
That is where our father stopped, I think, last Sunday.
Hapo ndipo Petro alikomea pengine Jumapili iliyopita.
I would like just to speak a word from there.
Ningependa nizungumze tu neno kutoka pale.
Exodus chapter 2.
Kutoka 2.
Exodus chapter 2.
Kutoka 2.
We will be looking at verse 1 to 10.
Tutakuwa tunaangalia mstari wa kwanza hadi 10.
We will look at that in piecemeal
Tutakuwa tunaiangalia hiyo kwa vipande
so that we see how far the Spirit can take us.
ili tuone kwamba jinsi gani Roho atatupeleka.
But I want to announce that you are blessed this afternoon.
Nataka nitangaze kwamba mmebarikiwa mchana wa leo.
And greet somebody and tell somebody that this word is yours.
Salimia mtu, mwambie neno hili ni lako.
Tell somebody that this is a prophetic word and that we are not taking for granted.
Mwambie hili ni neno la kinabii, na kwamba tuchukuliki mzaha,
That the Lord is speaking this afternoon.
ya kwamba Bwana anazungumza mchana wa leo.
He purposes that your soul is blessed.
Anakusudia kwamba nafsi yako ibarikiwe.
He purposes that you come on his alignment.
Anakusudia kwamba uje katika mwelekeo wake.
He purposes that you understand what he's speaking.
Anakusudia kwamba uje kwa kile ambacho kuelewa kile ambacho anazungumzia.
Exodus, a very important book.
Kutoka, kitabu cha maana zaidi.
Exodus means moving out.
Kutoka inamaanisha kutoka nje.
And therefore we are just going to look at the exact verses that I've told you.
Na tunaenda kuangalia fungu hizo ambazo nimewaambia.
Our father touched on that last Sunday.
Baba yetu akagusia hiyo Jumapili iliyopita.
And I thought I can also just begin from there
Na pia nilidhani nitaanzia tu pale na tuone umbali ambao tunaweza enda.
and see how far we can go. Now a man of the tribe of Levi married a Levite woman,
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
and she became pregnant
Yule mwanamke akachukua mimba
and gave birth to a son.
akazaa mwana.
When she saw that he was a fine child,
Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3.
she hid him for 3 months. But when she could not hide him any longer, she got a papyrus basket,
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi,
coated it with tar
akakipaka sifa na lami,
and pitch, Then she placed the child in it
akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katikati ya majani
and put it among the reeds along the bank of River Nile.
kando ya mto.
His sister stood at a distance to see what would happen to him.
Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata.
Father, thank you once again.
Baba, asante mara tena.
I pray that this book may be a blessing to somebody.
Naomba kwamba hii ikuwe baraka kwa mtu.
Let the verses that we are going to read may be an insight to somebody.
Wacha fungu ambalo tunaenda kusoma iwe ni macho ya ndani kwa mtu.
Let it be a blessing to somebody.
Wacha iwe ni baraka kwa mtu.
Speak to somebody this afternoon.
Zungumzia mtu mchana wa leo, kwa kuwa wewe ni Mungu.
Because you are God. These words are words of Moses.
Maneno haya ni maneno ya Musa.
He spoke and caused a transformation.
Alizungumza na akaleta mabadiliko.
I pray that, Father, you cause a transformation this afternoon.
Naomba kwamba Bwana ulete mabadiliko mchana wa leo.
Let families be transformed.
Wacha jamii ibadilishwe.
Let hearts be transformed.
Wacha mioyo ibadilike.
Let youths be transformed.
Wacha vijana wabadilishwe.
Let this church be transformed.
Wacha kanisa hili libadilishwe, kwa kuwa wewe ni Bwana.
Because you are the Lord. Thank you for the word.
Asante kwa neno.
As we briefly look at it, speak to us.
Wakati tunaangalia kifupi, tuzungumzie.
I pray believing in the name of our Lord Jesus Christ.
Naomba nikiamini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
As we clap for our Lord and take our holy seats and listen to the word.
Wakati tunampigia Bwana wetu makofi, wakati tunaketi chini kusikiza neno lake mchana wa leo,
This afternoon, I'm talking to you about preparation.
na kuzungumzia kuhusu maandalizi.
The preparation.
Maandalizi.
We talk about candidates preparing for exams.
Tunazungumzia kuhusu watahiniwa kujiandaa kwa sababu ya mtihani.
We talk about people preparing for marriages.
Tunazungumzia kuhusu watu kujiandaa kwa sababu ya ndoa.
We talk about farmers preparing for planting.
Tunazungumzia kuhusu wakulima kujipanga kwa sababu ya kupanda.
We talk about leaders preparing for campaigns.
Tunazungumzia kuhusu kwamba viongozi kujiandaa kwa sababu ya, lakini aina tofauti ya maandalizi.
But this is a very unique preparation that I'm talking about. A unique preparation.
Aina tofauti ya maandalizi.
The preparation of the Lord is not a preparation of a human being.
Maandalizi ya Bwana si maandalizi ya mwanadamu.
When the Lord makes a preparation, He does it in a very unique way.
Wakati Bwana anafanya maandalizi, anafanya kwa njia ya kipekee.
And this book is teaching us that aspect
Na kitabu hiki kinatufunza katika njia hiyo,
of preparation.
ya maandalizi.
I'm praying that the Lord prepares me this afternoon.
Naomba kwamba Bwana tuandae.
I'm praying that the Lord prepares you this afternoon.
Naomba kwamba Bwana kuandae mchana wa leo,
That this year the Lord should prepare you
ya kwamba mwaka huu Bwana apate kukuandaa kama chombo chake.
as His vessel. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How many vessels are here?
Ni vyombo vingapi viko hapa?
How many vessels are here?
Ni vyombo vingapi viko hapa?
You are a prepared vessel.
Wewe ni chombo kilichoandaliwa.
You never prepared yourself.
Hukujiandaa mwenyewe, ni Bwana aliyekuandaa.
It is the Lord that prepared you. You will look back at your life and you will realize that you are being baked.
Utatazama nyuma maishani mwako, utatambua kwamba ni wewe umekuwa ukiokwa, umekuwa ukiandaliwa.
You will realize that you are being prepared. You realize that you are being cooked.
Utatambua kwamba ulikuwa unapikwa na utajua ulipo.
And you will know where you are. You will tell the Lord that, Father, thank you for preparing me.
Utaambia Bwana ya kwamba wache uendelee kuniandaa.
Thank you for preparing me.
Asante kuniandaa.
When the Lord was talking to Abraham,
Wakati Bwana alikuwa anamzungumzia Abrahamu,
He talked to him about his descendants.
alikuwa anamzungumzia kuhusu watu wa kizazi chake.
He said there will be captives in Egypt.
Alisema watakuwa mateka Misri.
He said, I will deliver them.
Akasema nitawakomboa.
But there was a preparation to that.
Lakini kulikuwa na maandalizi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell somebody that I'm prepared.
Ambia mtu kwamba nimeandaliwa.
Tell somebody that I've been prepared.
Ambia mtu kwamba nimeandaliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are not a mistake.
Wewe si kosa.
You are not a mistake.
Wewe si kosa.
Now a man of the tribe of Levi married a Levite woman, and she became pregnant and gave birth to a son.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona
God prepares us to be in a ministry.
Mungu anatuandaa kukaa katika huduma, kutumika.
To serve can prepare you to serve as a praiser.
Anakuondoa Kama mwimbaji.
You were not born and became a praiser.
Hujazaliwa tu na kuwa mwimbaji.
There was some kind of preparation.
Kulikuwa na aina ya maandalizi.
A kind of preparation for you to be an intercessor,
Aina ya maandalizi ili wewe upate kuwa mwombezi, kukuwa mhubiri, kukuwa mwalimu wa neno.
to be a preacher, to be a teacher of the word. There was a kind of preparation.
Kulikuwa na aina ya maandalizi.
And you will say, indeed, the Lord prepared me.
Na nikasema kweli Bwana ameniandaa.
The Lord has prepared us.
Bwana ametuandaa.
The account of the deliverance of the children of Israel out of Egypt,
Katika habari ya kukombolewa wana wa Israeli kule Misri,
it is a whole stretch from chapter 5 to 15.
imenyoka kutoka katika mlango wa 5 hadi 15.
A preparation.
Maandalizi
So that when they leave Egypt,
ili wakati wanapotoka Misri, hao ni watu wasiozuilika,
they are unstoppable. Because it has been caused by God.
kwa kuwa imesababishwa na Mungu.
A preparing God.
Mungu ambaye anaandaa.
Pharaoh could not stand on the way.
Farao angeweza kusimama mbele yao.
He gives us some interesting insight into the way the prophetic ministry came
Inatueleza jinsi ambavyo huduma ya kinabii ilikuja
to bring out God's purpose
kuleta kusudi la Mungu katika maisha ya watu wake.
in the lives of his people. You are somebody with a purpose.
Wewe ni mtu uliye na kusudi,
And the Lord is bringing you out with his purpose, not yours, to make you the person he wants you to be,
na Bwana anakuondoa na kusudi lake, si yako, kukufanya mtu ambaye anataka uwe,
to make you a mother he wants you to be,
kukufanya mama ambaye anataka uwe, kukufanya nabii ambaye anataka uwe, kukufanya mwimbaji ambaye anataka uwe.
to make you a prophet he wants you to be, to make you a singer he wants you to be. He's preparing your voice as a singer.
Anaandaa sauti yako kama mwimbaji,
He's preparing words as an intercessor.
analeta maneno kama mwombezi,
He's giving you a revelation as a preacher.
anakupa ufunuo kama mhubiri.
That is the Lord that I'm talking about.
Hiyo ndo Bwana ambaye namzungumzia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
His interest in Egypt was his people,
Aliyotaka kule Misri ni watu wake Waibrania,
the Hebrews, the prophetic tribe,
kabila ambao ni la kinabii, watu wa ahadi lake.
a people of his promise. His interest in you
Yeye jinsi ambavyo anakuhitaji kutimiza makusudio yake.
to fulfill his purpose. That is why the Bible tells us this, that a Levite married somebody from the tribe of Levi.
Ndio maana Biblia inatuambia hivi ya kwamba Mlawi akaoa mtu kutoka katika kabila la Lawi.
Wants us to know the background so that Moses is not a mistake.
Anataka tujue kwamba msingi, ili kwamba Musa si kosa.
Moses came out of a preparation,
Musa alitokea katika maandalizi, akiandaa mwanamke na pia kuandaa mwanamume
preparing a woman and preparing a man from the tribes that are accepted as priests
kutoka katika kabila ambalo linakubalika kama makuhani, kuleta nabii
to bring forth a prophet who will also be looked after by a nurse
ambaye pia ataangaliwa vizuri pia na yule ambaye ni muuguzi, ambaye pia ni mama yake yule Mlawi,
who is a Levite, the mother, so that the priestly spirit does not disappear,
ili kwamba ile roho ya kikuhani isipotee.
and gives this baby to a man
Na anatoa mtoto huyu kwa mtu
coming from a tribe of priests.
ambaye anatoka katika kabila la makuhani.
Moses was born a pure priest.
Musa alizaliwa akiwa ni kuhani wa kipekee.
You are a priest.
Wewe ni mkuhani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are priests.
Sisi ni makuhani.
We have been chosen very carefully.
Tumechaguliwa kikamilifu.
Careful choice.
Kwa uangalifu tumeteuliwa.
Not the human being choices that we make.
Si kama vile wanadamu wanafanya chaguo.
At times we make mistakes.
Wakati mwingine tunafanya kosa.
They will ask you to make a choice.
Watakuuliza ufanye chaguo.
Omo the box. Then you say Omo. You are making your choice from the human point of view.
Unafanya chaguo lako katika aina yako ya kutazama.
But God's choices are very careful.
Lakini jinsi Mungu anavyochagua ni ya maana zaidi.
Very careful.
Ni haki ya uangalifu.
That children born to the Hebrew women were spared by the midwives was not a by the way.
Ya kwamba wana ambao wanazaliwa na wanawake wa Kiebrania kuhifadhiwa na wanawake na wale wauguzi iko ni makosa.
The Lord sent these midwives ahead.
Bwana alituma wauguzi hawa mbele.
And Pharaoh used them for a wrong message.
Na Farao akawatumia katika njia isiyofaa.
And they did what was right.
Na wakatenda kilichofaa.
Sparing the Hebrew children.
Kuwahifadhi watoto wa Kiebrania.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are spared.
Umehifadhiwa.
You are a spared person.
Wewe ni mtu uliohifadhiwa.
It doesn't matter what is taking place around you.
Haijalishi kinachotendeka kando yako.
You are a spared person.
Wewe ni mtu uliohifadhika.
The midwives did great work.
Wale ambao wanawazalisha walitenda kazi iliyokuu.
The children of Israel were being spared
Watoto wa Israeli walikuwa wanahifadhiwa
because the Lord was molding an army
kwa kuwa Bwana alikuwa anatengeneza jeshi
that would fight the Amalekites in the desert.
ambao angepigana na Waamaleki kule katika jangwa.
So he said, if there is anybody to be spared,
Anasema kama kuna mtu yeyote wa kuhifadhika, vijana
baby boys that will fight those enemies,
ambao watapigana maadui wale
they will grow and I will take them as army men.
watakuwa hakuna nitawapeleka kama wanajeshi, watakuwa wanajeshi ambao watapenyeza njia pale katikati ya bahari ya Shamu na wapigane na kila kabila ambao ni hatari.
They will be soldiers that will pave the way through the Red Sea and fight any hostile tribe. Men nobody will stand against.
Hakuna mtu atasimama kinyume nayo.
A preparation.
Maandalizi, maandalizi.
A preparation. We might think that the Lord was just, the midwives were just sparing children. No.
Tunadhani kwamba wale wanawasaidia kuzaliwa walikuwa tu wanahifadhi watoto.
A divine move was taking place.
Hapana. Msongo wa kiungu ulikuwa unatendeka.
A divine purpose was taking place.
Kusudi la kiungu lilikuwa linatendeka.
Male children
Watoto wa kiume walikuwa wanahifadhika
were spared, even with an order from the highest authority.
hata kukiwa na sheria ambayo imetoka katika mamlaka ya juu.
Pharaoh himself.
Farao mwenyewe,
If our president today gave an order
kama rais wetu leo atatoa sheria kwako kwenda kuua, je, utafanya?
to you to go and kill, will you do it? You will say, may I do it to spare my life as well?
Utasema acha nifanye ili nipate kuhifadhi maisha yangu pia.
Midwives were very special women.
Wale wanawake walikuwa watu wa spesheli ambao walikuwa na kanuni zao, wakisaidia Bwana kuandaa jeshi, wakisaidia Bwana kuandaa umati,
Principled, helping the Lord to prepare an army, helping the Lord to prepare a multitude, helping the Lord to scare Pharaoh
wakisaidia Bwana kumtishia Farao na kuonyesha wa Misri ya kwamba Waebrania ni watu spesheli, kabila ambalo limechaguliwa, ikiwa ni kabila la ukuhani.
and showing the Egyptians that Hebrews are very special. A chosen tribe, a royal priesthood. And that is where you belong, children of God.
Na hapo ndipo unatokea wana wa Mungu.
That is where you belong.
Hapo ndipo unatokea.
Hey, how many belong there?
Ni wangapi ni wa pale?
How many belong there?
Ni wangapi ni wa pale?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
We are priestly children,
Sisi ni wana wa kikuhani,
not born by mistake.
hatujazaliwa kimakosa.
It doesn't matter the pain we go through.
Haijalishi uchungu ambao tunapitia, haijalishi changamoto.
It doesn't matter the challenges. The Hebrews went through challenges, but it was a chosen tribe, well prepared.
Waebrania walipitia changamoto, lakini ilikuwa ni kabila lililoteuliwa ambalo limeandaliwa vizuri.
Oh, even if you are in a foreign land,
Hata kama ulikuwa katika nchi ya kigeni, uwepo wa Bwana ulitenda.
the presence of the Lord walks with you. Even if you are under slavery,
Hata kama uko chini ya utumwa, Bwana anatazama, anajua wakati wa kutenda.
the Lord is watching. He knows the time when to act. That is why we are told in Isaiah 62 verse 22
Ndio maana tunaambiwa katika Isaya 62:22
that the least of you will become 1,000.
ya kwamba wachache wenyu watakuwa maelfu,
The smallest a mighty nation.
wakiwa wadogo pia watakuwa ni mataifa makuu.
I am the Lord.
Mimi ni Bwana,
In my right time,
na wakati wangu ambao unafaa
I will do what I want to do swiftly.
nitafanya kile ambacho natakiwa kutenda kwa haraka.
That is what the Lord is saying to us.
Hiyo ndio ambayo Bwana anasema kwetu.
And he's saying in verse 21 of the same chapter,
Na anasema mstari wa 21 katika sura ile, watoto wangu
my children, they are the shoot I have planted.
hao ni wale ambao miche ambao nimepanda.
You are the shoot that the Lord has planted here.
Nyinyi ni miche ambao Bwana amepanda.
When you shoot up, nobody will bring you down.
Wakati utachomoza, hakuna mtu atakushusha chini.
The work of my hands
Kazi ya mikono yangu
for the display of my splendor or my beauty
kuonyesha uzuri wangu
or my brilliance.
ama uweza wangu.
You are a shoot.
Wewe ni mche
In this ministry, you are a shoot.
katika huduma huu. Wewe ni mche.
The Lord has planted you here and you will shoot.
Bwana amekupanda hapa na wewe utapenyeza, hakuna mtu atakuleta chini.
Nobody will bring you down. The Lord had planted the Hebrews in Egypt.
Bwana alikuwa amepanda Waebrania kule Misri, walikuwa ni miche
They were shoots. They would not be enslaved forever.
ambao wangekaa chini ya utumwa milele.
The Lord had planted Moses in Egypt.
Bwana alikuwa amepanda Musa kule Misri, alikuwa ni mche,
He was a shoot. Even if they were killing all the children, he would not be touched.
hata kama ungeua watoto wote angeguswa.
A shoot that had been brought up for purposes that are necessary.
Mche ambao ulikuwa umeinuliwa kwa kusudi ambao lina kusudi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hey, say I'm a shoot.
Sema mimi ni mche.
I'm a shoot growing in this ministry.
Mimi ni mche ambao namea katika huduma huu.
Nobody will bring me down.
Hakuna mtu atanilevuta chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you stand up like a shoot?
Inuke kama mche.
You are a shoot.
Kama mche.
A shoot.
Mche.
Nobody will bring you down.
Hakuna mtu atakushusha chini.
Let's have our seats.
Tuketi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The prophetic plan
Mipango ya kinabii
is there
iko
to show us ways of God and enable us to know his will for our lives.
kutuonyesha njia za Mungu na kutuwezesha kutambua mapenzi yake maishani mwetu.
That is the prophetic plan.
Hiyo ndio mipango ya kinabii.
Exodus is a prophetic book.
Kutoka ni kitabu cha kinabii.
Anything that is happening in that book
Chochote ambacho kinatendeka kwa kitabu kile ni mipango ya kinabii.
is a prophetic plan. You come across midwives, a prophetic plan.
Ukikutana na wale ambao wanawazalisha ni mipango ya kinabii.
You come across Levites that are parents to Moses.
Ukikutana na Walawi ambao ni wazazi kwa Musa, hiyo ni mipango ya kinabii.
That is a prophetic plan. That is why I'm saying this book is a prophetic one.
Ndio maana asema kitabu hichi ni cha kinabii.
You are a prophetic child.
Wewe ni mtoto wa kinabii.
Nobody will tamper with you
Hakuna mtu ataingilia kati ndani mwako mpaka Mungu akutimize kusudi lake nawe.
till the Lord fulfills his purpose with you. Therefore, when we live according to the prophetic,
Hivyo wakati tunaishi kulingana na unabii,
we are not living a living that is a hit and miss type.
hatuishi katika maisha ambayo ni ya kujaribu.
We are sure
Tuna uhakika
how we are living.
jinsi ambavyo tunavyoishi.
So God wants us to be totally fulfilled in the very center of his will.
Bwana anataka kwamba tupate kutimizika katika makusudio yake,
And the prophetic ministry helps us to get there.
na huduma ya kinabii inatusaidia kufika kule.
You are the children of the prophetic.
Nyinyi ni watoto wa unabii.
Midwives were already working on the deliverance of Pharaoh's children. I mean, Pharaoh's slaves.
Tayari wale ambao wanawazalisha wanatenda kulingana na ukombozi wa wale ambao wanamtumikia Farao.
And that is why later Pharaoh's daughter comes in,
Ndio maana baadaye pia binti ya Farao anaingilia.
thinking that it is just going to take a bath.
Anadhani tu kwamba anaenda kuoga,
But it is a prophetic preponement that is going on.
lakini bado ni maandalizi ya kinabii ambayo inaendelea.
And that is why Miriam runs and asks Pharaoh's daughter that I have a nurse who can look after this child.
Ndio maana Miriam anakimbia, anamwambia binti ya Farao kwamba niko na muuguzi ambaye anaweza angalia mtoto huyu.
Yet it is the mother herself.
Na hivyo ni mama mwenyewe.
Purposes for God to bring the prophet that he wants.
Kusudi la Mungu kuleta nabii ambaye anahitaji.
Nothing happens by mistake.
Hakuna kitu kinatendeka kimakosa.
And I like the way things unfold.
Na napenda jinsi mambo yanajifunua.
Miriam was watching over Moses, the brother.
Miriam alikuwa anamtazama Musa nduguye,
And when the boy is touched,
na wakati mtoto yule anaguswa,
she never ran home to tell the mother that the baby has been picked.
hakukimbia nyumbani kuambia mamake kwamba mtoto amechukuliwa.
She ran to Pharaoh's daughter that have a nurse at your disposal.
Alikimbilia yule binti wa Farao akimwambia kwamba niko na muuguzi.
A suggestion that is divine
Ile maana wazo ambalo ni ya kiungu ambaye anaenda kumleta mama.
runs to bring the mother. Moses is comfortably looked after.
Musa analindwa vizuri.
Moses is comfortably breastfed.
Musa ananyonyeshwa vizuri.
The joy is brought back to the house.
Furaha inaletwa tena nyumbani.
The mother has peace.
Mama ako na amani.
She had been hiding this child for 3 months
Amekuwa akificha mtoto huyu kwa miezi 3,
and had now surrendered, let it be,
na alikuwa sasa amesalimisha, wacha na iwe,
for the Lord to come in.
ili kwamba Bwana apate kuingilia.
If This woman would not have placed that child on River Nile,
Kama huyu mwanamke angeweka mtoto yule katika mto Nile,
I don't know how the Lord would have come in
sikujua jinsi gani Bwana angeingilia
on the Nile so that somebody in authority sees the child,
ili pale Nile kwamba mtu katika mamlaka aone mtoto yule, ampende mtoto, achukue mtoto ajiweke mwenyewe,
loves the child, picks the child for herself, employs Moses' mother as a nurse,
amwajiri pia mamake Musa apate kumlinda, anamlipa.
pays her. Can you imagine being paid for looking after your own kid?
Unaweza fikiri kwamba kulipwa ili uendelee kumchunga mtoto wako.
I wish I was the one
Natamani ningekuwa yule, ningekuwa napata malipo kwa mtoto wangu mwenyewe.
earning from my own child. Purposes of God mean well to you.
Kusudi la Mungu linaleta mema kwako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Lord means well.
Bwana anakusudia mema.
It doesn't matter what is happening around you,
Haijalishi kile ambacho kinatendeka kando yako, lakini Bwana anamaanisha mema.
but the Lord means well. The Lord means well.
Bwana anamaanisha mema.
That is why I like this God.
Ndio maana napenda Mungu huyu, Mungu ambaye analinda,
A protective God. Very protective of his prophet.
ambaye analinda hata manabii wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Moses walks out of the prophetic house,
Hivyo Musa anatoka katika nyumba ya kinabii,
a child of priests.
mwana wa makuhani.
You would not be a priest if you didn't come from a Levite family,
Haungekuwa kuhani kama ungetokea katika familia ya Kilawi,
a Levite tribe.
kabila la Kilawi.
So Moses was destined to be a priest.
Hivyo Musa alikuwa ametengwa kwamba awe ni kuhani.
You are destined for something.
Wewe nawe uko na hatima ya kuwa kitu.
You are destined for something.
Wewe nawe umepangiwa kuwa kitu,
Something you never imagined you'd be.
kitu ambacho hukufikiri utakuwa,
And get your destiny right.
na ufike katika hatima yako vizuri.
Leave the Lord to prepare you.
Mwache Bwana akuandae.
Let the Lord prepare you.
Wacha Bwana akuandae.
Lord, prepare me.
Bwana niandae,
Prepare for me.
niandae.
The Lord is preparing for you and preparing you.
Bwana anakuandaa na andaa kwa ajili yako.
Two roles that he's playing.
Mambo hayo mawili ambayo anafanya,
Preparing for you
anaandaa kwa ajili yako na anakuandaa.
and preparing you. If the Lord prepares you to be a mother, he will give you a baby, isn't it?
Kama Bwana atakuandaa kuwa mama, atakupa mtoto.
If he prepares you to be a big business person, he will give you resources.
Na kama anakuandaa kuwa mtu mkubwa kibiashara, atakupa rasilimali.
If he prepares you to be a priest,
Kama anakuandaa kuwa kuhani,
he will bring you up in that priestly family
atakuinua katika jamii ya kikuhani
so that you be the person that he wants.
ili uwe mtu ambaye anataka.
The preparation.
Maandalizi,
The preparation.
maandalizi.
So in his preparation, the Lord makes careful choices.
Katika maandalizi yake Bwana anafanya chaguo ambayo ni ya uangalifu.
Careful choices.
Chaguo ambayo ni ya uangalifu,
So that he moves with the child Moses right from Egypt.
ili kwamba anasonga na mtoto yule Musa kutoka kule Misri.
Even when he walks to the wilderness,
Hata wakati anatembea kule jangwani, ako naye.
he's with him. He goes to Jethro's house, he's with him, preparing him to mature
Anaenda katika nyumba ya Yethro, ako naye, akimwandaa ili apate komaa,
so that when he releases his ministry,
ili akiachilia huduma yake haikosei.
he does not fail. Let the Lord mature you for your ministry.
Wacha Bwana akukuze katika ukomavu.
At times we run ahead.
Wakati mwingine tunakimbia mbele,
We tell the Lord, you are delaying us.
tunaambia Bwana kwamba unatuchelewesha.
Let the Lord prepare you for your ministry.
Wacha Bwana kuandae kwa huduma yako.
Be very sure that he has now called me.
Kuwa na uhakika kwamba amekuita.
Be very sure that he has now taught me.
Kuwa na uhakika kwamba tayari amenifunza, ya kwamba Bwana anazungumzia.
That the Lord is now speaking to me. Don't jump into anything because we are serving a preparing God.
Usiruke, kwa kuwa tunamtumikia Mungu ambaye anaandaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are you ripe enough
Je, uko sawa?
to receive your ministry?
Je, umetosha kupokea huduma yako?
When you look at the life of Moses, the Lord was taking him through phases,
Ukiangalia maisha ya Musa, Mungu alikuwa anampitishia katika awamu tofauti, awamu hapa na pale, wakati mwana analindwa.
phases here and there, as a child protected.
Born to the priests.
Akizaliwa katika makuhani,
He is picked by Pharaoh's daughter.
anachukuliwa na binti ya Farao,
He is brought up in the palace
anakuzwa katika nyumba ya kifalme kujifunza katika sheria za Wamisri,
to learn the Egyptian laws. Because Pharaoh thought that would be the next princess, prince.
kwa sababu Farao alidhani kwamba huyo angekuwa ambaye anachukua baada yake, lakini yuko mpango ya Mungu.
But that was not the plan of God. He sneaks out of the palace
Anatoka katika nyumba
and sees Egyptians suffer, I mean the Hebrews suffering under the Egyptians.
na anaona kwamba Waibrania wanateseka chini ya Wamisri.
Kills the Egyptian out of fear.
Anaua Misri kutokana na uoga,
Does not run anywhere else but to Midian to live with a priest.
atorokee kwingine, lakini kule Midiani kuishi na kuhani, ili kwamba kule wakati anaoleka, wakati anakuwa,
So that there, as he gets married, as he matures, as the Midian priests continue teaching him, when the Lord feels that he's now mature, he now appears to him and says, now you are mature enough.
wakati ule kuhani wa Midiani anaendelea kumfunza, wakati Bwana anahisi kwamba sasa hivi amekomaa, sasa hivi anamtokea anamwambia, sasa hivi umekomaa, sasa hivi nataka urudi.
I want you now to go back. Taking 40 years of education.
Akichukua miaka 40 ya mafunzo.
Some of us are in college 40 years and we run away.
Wengine tuko katika kufunzwa miaka 40 tunatoroka.
Moses was educated for 40 years by a priest in the Midian.
Musa alifunzwa kwa miaka 40 kule Midiani, na Bwana alijua vizuri zaidi
And the Lord knew very well that you cannot take people where you have never been.
ya kwamba huwezi peleka watu mahali ambapo hujaikuwa.
Go to the wilderness first.
Enda kwanza kule jangwani, urudi Misri na uchukue watu hawa.
Come back to Egypt and then take these people. You will know how to maneuver.
Utajua jinsi ya kupenyeza, utajua jinsi mlima Horebu unaonekana, utajua chakula gani inapatikana kule katika jangwa, utajua ugumu,
You know how Mount Horeb looks. You know which foods are found in the wilderness. You know the hardships. Mature.
ukomavu.
Some of us, when we go through challenges,
Wengine wetu wakati wapitia changamoto baada ya juma moja ya kwamba Bwana ameniacha, sijui nini natendeka.
after 1 week, that the Lord has left me, I don't know what is happening. May I run from MTC?
Je, nitoroke MTC?
May I go so that somebody else prays for me?
Je, niende ili kwamba mtu mwingine aniombe?
When the Lord is busy preparing you, you are running up and down preparing yourself.
Wakati Bwana bado anakuandaa, unatoroka hapa kule ukijiandaa, unakosa.
You miss out. Let's not miss out.
Usikose,
Let's not miss out.
usikose.
You are being prepared.
Unaandaliwa.
A human being should not hurry you.
Mwanadamu asikuharakishe.
Circumstances of life should never hurry you.
Hali ya maisha isiwahi kuharakisha.
Your relative should never hurry you.
Wanajamii wasikuharakishe.
Let the Lord mature the ministry in you.
Wacha Bwana afanye ukomavu huduma ulio ndani mwako.
He's doing that in phases.
Anafanya hiyo katika awamu tofauti.
That is how our Lord behaves.
Hiyo ndio Bwana yetu anavyotenda.
So the Lord is interested in the destiny of his people.
Hivyo Bwana anatazama zaidi ya hatima ya watu wake,
So that when Moses is born during a dangerous time,
ili wakati Musa anazaliwa wakati hatari,
it didn't mean danger to him.
haikumaanisha hatari kwake.
In the dangerous world,
Katika dunia hatari, lakini umelindwa.
but you are protected. In a dangerous marriage, the Lord is watching over you.
Katika ndoa hatari, Bwana anakuchunga.
You are doing your business in dangerous environments where structures can be brought down, like Kigomba.
Unafanya biashara mahali hatari ambapo mijengo inaweza angushwa kama Gikomba, lakini Bwana anakulinda.
But the Lord is watching over you. Don't run ahead.
Usitoroke, ngoja.
Wait. Let the Lord fulfill his purpose.
Wacha Bwana atimize makusudi yake.
I'm talking about the preparation.
Nazungumzia maandalizi.
How many yearn that the Lord prepares them?
Ni wangapi hapa wanatamani kwamba Bwana waandae?
I yearn that the Lord prepares me.
Natamani Bwana aniandae.
And I'm praying that I should not prepare myself.
Naomba kwamba nisijiandae.
Let the Lord's purpose be fulfilled in my life.
Wacha makusudi ya Mungu itimizike.
Because I know when his purpose comes in,
Kwa kuwa najua wakati makusudi yake inakuja, haitawahi kosa.
it will never fail anymore. No failure.
Hakuna kukosea.
No failure.
Hakuna kukosea.
The world might look at you as a failure. You're not a failure.
Dunia inaweza kuangalia kana kwamba wewe ni mtu ambaye umeanguka, hujaanguka.
The Lord is preparing your land.
Bwana anaandaa mwanga wako.
The Lord is preparing your house.
Bwana anaandaa nyumba yako.
The Lord is preparing for your unique business.
Bwana anaandaa kwa ajili yako biashara kipekee, kwa sababu wewe ni kuhani.
Because you're a Levite.
He could not be in danger. After all, he was destined to deliver.
Hangekuwa kwa hatari kwa sababu hata hivyo alikuwa na hatima ya ukombozi.
So God prepares us into the people he wants
Hivyo Mungu anatuandaa kuwa watu ambao anataka,
and into the destinies
na katika hatima
he has purposed for us.
ambayo amekusudia kwa ajili yetu.
Don't jump ahead.
Usiruke mbele.
You know, Moses tried to jump ahead by killing an Egyptian, thinking that he will deliver the whole of Israel by killing one Egyptian.
Unajua Musa alijaribu kuruka mbele kwa kuwa Misri mmoja akidhani kwamba atakomboa,
He ran ahead, and the Lord said, no, go to Midian.
alikimbia mbele na Bwana akasema la, rudi Midiani.
Learn what it means to be a priest.
Jifunze kile ambacho inamaanisha kuwa kuhani.
Learn what it means to be a leader.
Jifunze kile ambacho inamaanisha kuwa kiongozi.
Learn what it means to lead a hard life.
Jifunze nini inamaanisha kuishi maisha magumu.
And then I will give you your job.
Na alafu nitakupa kazi yako, nitakupa huduma yako.
I will give you your ministry. God give us our ministries.
Mungu atupe huduma zetu,
That we should never sit in this church without ministries.
ya kwamba tusiketi katika kanisa hii bila huduma.
You are a servant in your own way.
Wewe ni mtumishi katika njia yako mwenyewe.
Let the Lord release your ministry in you.
Wacha Bwana aachilie huduma yako ndani mwako.
And receive it, children of God.
Na upokee mwana wa Mungu.
Receive your ministries so that they shoot out,
Pokea huduma zenu ili kwamba yapate kupenyeza,
because they will never be brought down.
kwa kuwa hayatawahi shushwa chini.
As an intercessor, shoot out.
Kama mwombezi inuka, kama mwalimu inuka, kama mtu wa kusifu inuka.
As a teacher, shoot out. A praiser, shoot out. You are the Moses that I'm talking about.
Wewe ndio Musa ambaye nazungumzia.
The Moses that I'm talking about.
Musa ambaye nazungumzia.
Harsh circumstances.
Hali ngumu.
In Kenya, we are talking about the harsh economy.
Kwa Kenya tunazungumzia kuhusu uchumi kali,
Scarcity in your life.
kukosa maishani mwako,
Unpleasantness everywhere.
kutokuwa na utulizo popote,
It does not mean abandonment by the Lord.
haimaanishi kuachwa na Bwana.
It is a preparation.
Ni maandalizi.
A preparation.
Maandalizi.
Hannah didn't know that the Lord was preparing her home.
Hana hakujua kwamba Bwana alikuwa anaandaa tumbo lake.
Sarah laughed at the news.
Sara akacheka kwa ujumbe,
But the Lord was preparing.
lakini Bwana alikuwa anaandaa.
The Lord is preparing.
Bwana anaandaa.
You are a preparation to the greater things to come.
Wewe ni maandalizi kwa mambo makuu ambayo yanakuja.
And I want to confess this.
Na nataka nikiri hii.
I've never seen true servants of God.
Sijaiona mtumishi wa kweli wa Mungu.
Not servants of God.
Si watumishi.
True servants of God.
Watumishi wa kweli wa Mungu.
I've never seen them lead a very easy life.
Sijaiona wakiishi maisha ambayo ni rahisi.
Today they will be rejected.
Leo watakataliwa,
Tomorrow they will be attacked.
kesho watavamiwa,
Next week they will be painted black.
hiyo juma nyingine watapakwa rangi nyeusi,
That year they will lack resources.
mwaka hiyo nyingine watakosa rasilimali.
Servants of God. I've never seen those that just lead a very easy life.
Watumishi wa Mungu, sijaona wale ambao wameishi maisha ambao ni nyepesi.
True. I'm talking about the true ones.
Ni kweli. Nazungumzia kuhusu wale wa kweli,
Not the servants of God that are leading a very easy life that they know how it came about.
si watumishi wa Mungu ambao wanaishi maisha rahisi, ambao wanajua jinsi ambavyo ilitokea.
A true servant of God like Jesus Christ
Watumishi wa kweli wa Mungu kama Yesu Kristo alikataliwa, ilikuwa kwamba apate kutukanwa,
had to be rejected, had to be mocked, had to be betrayed. He had no house to sleep in.
angekuwa na nyumba ya kulala ndani.
A true servant.
Mtumishi wa kweli.
But the Lord was preparing him to sit on the right-hand side of the Lord,
Lakini Bwana alikuwa anamwandaa kuketi upande wa kuume wa baba yake, kuleta wokovu,
to bring salvation, to win the war against Satan.
kushinda vita dhidi ya shetani.
When you are a true servant of God, you will go through challenges.
Wakati ni mtumishi wa kweli wa Mungu, utapitia changamoto.
That is why I don't like people who speak this.
Ndio maana sipendi watu ambao wanazungumzia hii.
That I think the Lord has forgotten me.
Nadhani Mungu amenisahau.
You think your memory is like God's memory.
Unadhani kwamba fikra zako ni kama za Mungu?
You think God is as forgetful as you.
Unadhani kwamba Mungu ni kama wewe?
Where I stay, I'm the most forgetful.
Mahali ambapo naishi mimi ndiye ambaye nimesahaulika.
Most forgetful.
Mimi ndiye ambaye nasahau zaidi.
I will always ask people about this and that.
Kila wakati nauliza watu kuhusu hili na lile.
I move from one room going to look for a spoon which I've forgotten again. What was I looking for?
Nilikuwa naingia kwa room kutafuta kijiko ile ambayo nimesahau, nasema nini ambayo nilikuwa natafuta?
The Lord does not forget.
Bwana hasahau.
We are told that he remembered the covenant he made with Abraham,
Tunaambiwa kwamba alikumbuka agano aliyofanya na Abrahamu,
that his children would be delivered.
ya kwamba watoto wake watakombolewa.
The Lord does not forget. The Lord has not forgotten that he is your healer.
Bwana hajasahau kwamba yeye ni mponyaji wako.
The Lord has not forgotten that he is your provider.
Bwana hajasahau kwamba yeye ndiye ambaye anakutwalia.
He has not forgotten that he is your protector.
Hajasahau kwamba yeye ndio mlinzi wako.
He does not forget.
Hasahau.
You may forget, but he knows there is a child.
Unaweza sahau, lakini anajua kuna mtoto, kuna mtumishi wangu,
There is my servant. There is a sacrificer here.
kuna dhabihu, mtu ambaye anatoa dhabihu hapa, kuna mwimbaji hapa ambaye natakiwa nibariki wakati unapowadia.
That there is a singer here that I'm supposed to bless when time comes. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, children of God.
Bwana asifiwe, wana wa Mungu.
Preparation.
Maandalizi.
Preparation.
Maandalizi.
There was a lady who was complaining to me yesterday.
Kuna binti ambaye alikuwa ananilalamikia jana.
Yesterday, she visited me.
Jana alinitembelea.
She's a librarian of my former school.
Yeye ni anayekaa kwa library kwa shule yangu niliyotoka.
Then a visitor came.
Mgeni akaja.
They joke with her most of the time.
Kila wakati wanafanya mzaha.
Then as they were talking, I said, this dress is not even good. Why did you put on this one?
Wakati alikuwa anazungumza alikuwa anasema vazi si nzuri, kwa nini ulivaa hii?
You would have made even a different hairstyle. Why did you have such?
Ungetengeneza nywele nyingine, kwa nini uko na kama hii?
And then the lady was telling me that we ladies have a problem.
Na huyo binti alikuwa anatuambia sisi mabinti tuko na tatizo.
You spend 2 hours from 5 to 7
Unatumia masaa mawili kuanzia saa 11 hadi saa 1 kutengeneza nywele yako, kuandaa uso yako,
preparing your hair, preparing your face, choosing the type of lipstick, the type of oil to smear where, choosing the dress.
kuchagua aina mafuta ya kujipaka vizuri, kuchagua vazi,
Then you get out there and somebody tells you that you're not smart.
na unatoka ambapo mtu anakuambia kwamba hujang'ara.
I'm saying the preparation of man
Nasema maandalizi ya mwanadamu si maandalizi ya Mungu.
is not the preparation of God. You can think you're the smartest when you're the most poorly dressed person.
Unaweza dhani kwamba umeng'ara na wewe ndio umevaa vibaya zaidi.
The Lord is a Lord that prepares.
Bwana ni Bwana ambaye anaandaa.
And that is the Lord that I'm talking about.
Na ndio Bwana ambaye namzungumzia.
Israelites were in bondage,
Waisraeli walikuwa katika utumwa,
slaved away in slimy pits.
wamewekwa katika mateka,
They were sick of their circumstances.
walikuwa wamechoka na hali yao,
They were enforced work schedules.
walikuwa wanapewa kazi ngumu, hawangepumzika.
You know, they could not rest. There were Egyptians that were giving the schedule of the work.
Ni Wamisri ambao walikuwa wanatoa mipango ya kazi.
That is the life that the Israelis were living.
Hiyo ndio maisha ambayo Waisraeli walikuwa wanaishi.
But they were powerless. They didn't know what to do.
Hawakuwa na nguvu, hawakujua cha kutenda.
Pharaoh was not about to let them go
Farao hakuwa tayari kuacha waende, kwa sababu yeye alikuwa wanaofanya kazi kwa malipo kidogo.
because that was cheap labor. But the Lord was preparing a son.
Lakini Bwana alikuwa anaandaa mtu.
The Lord was preparing a son.
Bwana alikuwa anaandaa mwana.
The Lord was maturing somebody into a leader.
Bwana alikuwa anakuza mtu kukuwa kiongozi,
Just the way he is maturing you
kama jinsi ambavyo anakukuza
into the man, into the woman that he wants,
kukuwa mwanamke ama mwanaume ambaye anataka, kukuwa mwalimu ambaye anataka, kukuwa mhubiri ambaye anataka, kukuwa mwombezi ambaye anataka, kukukuza katika mwanabiashara ambaye anataka.
into the teacher that he wants, into the preacher that he wants, into an intercessor that he wants, maturing you into the business lady that he wants. A Lord that prepares.
Bwana ambaye anaandaa.
That is the Lord that I'm talking about.
Huyo ndio Bwana ambaye namzungumzia.
Never look at what you are going through
Usiangalie kile ambacho unapitia kwa wakati huu.
at the moment. There is a unique preparation for your comfort, a unique preparation for your healing, a unique preparation for your growth, a unique preparation for your joy.
Kuna maandalizi ya kipekee, maandalizi ya kipekee kwa sababu ya uponyaji wako, maandalizi ya kipekee kwa sababu ya kukomaa, maandalizi ya kipekee kwa furaha yako.
The Lord is preparing.
Bwana anaandaa.
When I was busy preparing to be a journalist,
Wakati nilikuwa najiandaa kukuwa mtangazaji,
the Lord was busy preparing me to be a teacher.
Bwana alikuwa ananiandaa kuwa mwalimu.
That is what happens in life.
Hiyo ndio ambayo inatendeka maishani.
And that is why when we ask our children in school,
Ndio maana wakati tunauliza watoto wetu kule shuleni,
and especially in primary, what would you like to become?
sana sana kule kwa shule ya msingi, ukiuliza unataka uwe nani, wanafikiri kuhusu wahandisi na pia madaktari,
They talk about engineers, doctors, not knowing that the Lord is preparing him to be an architect.
bila kujua kwamba Bwana anamwandaa kuwa mchoraji.
Let the Lord do his preparation.
Wacha Bwana afanye kazi yake.
Let the Lord do his preparation.
Wacha Bwana afanye maandalizi yake.
A Lord that prepares.
Bwana ambaye anaandaa.
So many miles away,
Kwa hivyo muda mrefu
God was preparing a man.
Mungu alikuwa anaandaa mtu.
May the Lord prepare you in your wilderness,
Wacha Bwana kuandae katika jangwa lako,
in your suffering,
katika mateso yako, katika changamoto zako.
in your challenges. Let the Lord prepare you.
Wacha Bwana akuandae.
There is a man hiding in Midian,
Kuna mtu amejificha kule Midiani,
married.
ameoa,
He has raised a family
amekuza jamii
and is working with the father-in-law Jethro,
na anafanya kazi na baba mkwe Yethro kuhani,
the priest, away in the middle of nowhere.
kule katikati ya pasipokuwa na popote.
That is the person the Lord was preparing.
Huyo ndo mtu ambaye Bwana anamtafuta.
Lord was preparing.
Bwana anaandaa.
When she saw that the child was fine,
Wakati aliona kwamba mtoto ako salama,
they always say that beauty is in the eyes of the beholder.
kila wakati wanasema kwamba mwenye kitu ndiye anaona urembo wake.
But also Pharaoh's daughter saw that the baby was fine.
Na hata hivyo binti ya Farao aliona mtoto yule ni mzuri.
When the Lord has molded you,
Wakati Bwana amekufinyanga,
you will be fine in every eye.
utakuwa mzuri kwa kila jicho,
You will have favor in every eye.
utakuwa na kibali kwa kila jicho, utafanikiwa kila mahali, kila mmoja atakutambua
You will succeed everywhere. Everybody will recognize you because the Lord prepared you.
kwa kuwa Bwana alikuandaa.
I thought the mother looked at Moses and said he was fine because it was the mother.
Wengine nilidhani mama alimwangalia Musa akasema ni mzuri kwa sababu alikuwa ni mama.
But Pharaoh's daughter also said that was a fine baby
Lakini hata binti ya Farao alisema huyu ni mtoto mzuri
and fitted to live in a palace.
ambaye anastahili kulishwa kule katika nyumba ya kifalme.
Let the Lord prepare you.
Wacha Bwana akuandae.
At times we feel frustrated.
Wakati mwingine tunahisi kana kwamba tumefika mwisho, tunahisi kama kukata tamaa
We feel like giving up, that these circumstances are taking too long.
ya kwamba hali inachukua muda mrefu.
Have they taken 40 years like those of Moses?
Je, imechukua miaka 40 kama yale ya Musa?
Moses was prepared for 40 years.
Musa alikuwa amejiandaa kwa miaka 40.
You are complaining after 2 weeks, after 1 month.
Unalalamika baada ya majuma mawili, baada ya mwezi mmoja.
And just, by the way, as a warning, never get used to complaining.
Ikuwe kama ilani, usiwahi zoea kulalamika.
Never get used to complaining. Praise God in all circumstances.
Msifu Mungu katika hali zote.
I've slept hungry, but there is my God.
Nimelala njaa lakini kuna Mungu wangu.
I've missed on the job, but there is God.
Nimekosa kazi lakini kuna Mungu.
Let his will be done.
Wacha mapenzi yake ipate kutimia.
I like Moses.
Napenda Musa.
After he tried the deliverance himself and failed,
Baada ya kujaribu ukombozi yeye mwenyewe na kuanguka,
he humbled himself and went to the wilderness
alijinyenyekesha na kwenda jangwani
till the Lord molded him into a leader.
hadi Bwana akamfinyanga akawa kiongozi.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
So the mother hid him.
Mama yake alimficha.
I don't know if she was hiding this child under the bed.
Sijui kama alikuwa anamficha chini ya kitanda.
I don't know if the child can be hidden in the bedroom because it will cry.
Sijui kama mtoto anaweza fichwa katika chumba cha kulala maana atalia.
Is there a child who is quiet throughout?
Je, kuna mtoto ambaye amenyamaza wakati wowote?
I don't know how this woman was hiding this child for 3 months.
Sijui jinsi mama huyu alivyomficha mtoto kwa miezi 3.
And I'm sure women started whispering to each other that she has hidden the child.
Na uhakika ya kwamba wamama walianza kuongea kwamba ameficha mtoto, ameficha mtoto.
When she realized that, she surrendered the child.
Wakati alitambua ya kwamba alijisalimisha mtoto, lakini baadaye
That instead of just throwing my child to the Nile, may I make a reed basket so that my child may not drown,
ya kutupa tu mtoto ardhini, acha nitengeneze kichombo ili ya kwamba mtoto wangu azizame,
and let my daughter watch over.
na acha binti yangu achungulie.
The Lord was preparing.
Bwana alikuwa anamuandaa.
The Lord prepared the Nile where the daughter of Pharaoh goes to bathe.
Bwana alimwandaa huo mto pale ambapo binti ya Farao anaenda kuogelea.
It was not any other part of the Nile where Pharaoh's daughter goes to take a bath.
Haikuwa tu mto wa kawaida. Pale ambapo binti ya Farao alienda kuoga,
The Lord goes into detail
Bwana anaenda kindani katika maandalizi yake.
in his preparation. May he go in detail to prepare you, to prepare your family, to prepare your children.
Acha aende zaidi ya maandalizi, kuandaa familia yako, kuandaa watoto wako.
Let the Lord go into detail, even the little bits,
Acha Bwana aende kilindini zaidi, hata ile kidogo zaidi, ili ya kwamba hakuna chochote ambacho kitakosa.
so that nothing is missed out. His game, I say it, is not a hit and miss one.
Yeye mchezo wake si mchezo wa kukosa hata moja.
He's a God that is very sure.
Ni Mungu wa uhakika.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
And when you look at this chapter,
Na wakati unaangalia mlango huu,
the Lord's voice remains silent.
sauti ya Bwana inabaki nyamavu.
Very silent.
Wakati imenyamaza, Bwana hazungumzi hadi mlango wa 3.
The Lord is not talking up to chapter 3. Chapter 1, chapter 2.
Mlango wa kwanza, mlango wa pili, Bwana amenyamaza.
The Lord is silent. He's arranging things here and there.
Anapanga vitu hapa na pale.
He's influencing the midwives.
Baada anachochea wale wazalizaji, anachochea mama wa Yesu, anachochea Farao, anazungumzia mto, anatazama Miriamu, anatazama kuhani,
He's influencing the mother to Moses. He's influencing Pharaoh. He's talking to the Nile. He's monitoring Miriam. He's monitoring the priests. He's talking to the parents to Moses
anazungumzia wazazi wa Musa kabla yake kunena.
before he now speaks. He speaks at the right time.
Anazungumza wakati ufaao.
Might be the Lord has not spoken in your favor for the last 3 years.
Labda Bwana hajanena kwako kwa miaka 3 iliyopita.
He knows when to speak. He knows the time to speak.
Anajua wakati wake wa kunena.
He's about to speak.
Tayari karibu ananena.
Some of you, it might be next week.
Wengine wetu labda itakuwa juma lijalo.
Some of you, it might be next month.
Wengine wenu labda mwezi ujao.
Some of you, it might be this evening.
Wengine wenu labda jioni ya leo.
Because he's a God that prepares.
Kwa sababu ni Mungu ambaye anaandaa.
May the Lord prepare you.
Acha Bwana akuandae.
It took 3 years for the Lord to prepare Jesus Christ
Ilichukua miaka 3 Bwana kumwandaa Yesu
for the crucifixion and salvation.
kwa ajili ya kusulubishwa na wokovu.
And then you want God to prepare you for in 2 weeks' time.
Na unataka Bwana akuandae kwa ajili ya miezi 2.
Let's give God time to prepare.
Acha tupe Bwana wakati wa kuandaa.
Moses was separated from the Israelites for 40 years.
Musa alitenganishwa na wana wa Israeli kwa miaka 40.
Abraham was isolated from his family.
Abrahamu akatengwa na jamii yake.
There is something special about isolation.
Kuna kitu Cha kipekee kuhusu kutengwa.
When the Lord wants to train you, when the Lord wants to speak to you, he makes an isolation
Wakati Bwana anataka kukufunza, wakati Bwana anataka kukunenea, anakutenga
so that he can speak to you.
ili ya kwamba akanene na wewe.
The Lord made an isolation of Abraham.
Bwana alimtenga Abrahamu, alimuita Abrahamu, hakumuita Lutu.
He called Abraham. He didn't call Lot. But Abraham told Lot that you are my beloved nephew.
Lakini Abrahamu akamwambia, wewe ni mpwa wangu wa kipekee, acha tuende na wewe.
Let's go with you. The Lord kept quiet.
Bwana akanyamaza.
But when Abraham and Lot now separated,
Lakini Abrahamu na Lutu walipoachana, Bwana alianza kumzungumzia Abrahamu.
the Lord started talking to Abraham. The Lord would not speak
Bwana hatazungumza kwa Waibrania kule Misri,
to a Hebrew in Egypt. In Egypt. He could not.
hakuzungumza.
He separated Moses.
Alimtenga Musa.
A preparation of separation.
Maandalizi ya kutengwa.
The Lord can separate you from your family
Bwana anaweza kutenga na jamii yako kukutumia.
to use you. The Lord can prepare you from your place of work
Bwana anaweza kutenga kutoka sehemu yako ya kazi kukutumia.
to use you. The Lord can give you a transfer from Eldoret to Nairobi to use you.
Bwana anaweza kukupea uhamisho kutokea Eldoret hadi Nairobi kukutumia.
The Lord can give you land in Siaya when you come from Western
Bwana anaweza kupea ardhi kule Siaya wakati unatoka magharibi ili kukutumia
to use you at the place that he wants to use you.
katika mahali ambapo anataka.
That is what I'm talking about.
Hiyo ndio ambayo nazungumzia.
The Lord might freeze your business in Eldoret
Bwana anaweza haribu biashara yako hapa Eldoret
and flourish your business in Kisumu, because that is where he destined that you should be.
na anaorishe biashara yako pale Kisumu, kwa sababu pale ndipo kuna hatima yako.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord, children of God.
Bwana sifiwe, watoto wa Mungu.
That was the behavior that I'm talking about.
Hiyo ilikuwa tabia ambayo naizungumzia.
He had to separate Moses
Alitenga Musa
as part of his preparation.
kama aina ya maandalizi yake.
You might just look at everything and think Moses was running away. No.
Unaweza tazama kila kitu na useme kwamba Musa alikuwa anatoroka.
God would still protect Moses in Egypt.
Mungu bado angemlinda Musa pale Misri.
God would still bring down Pharaoh
Mungu angemwangusha Farao kwa sababu ya Musa.
because of Moses. But Moses had to go to Midian
Lakini Musa alikuwa aende Midia kule kujifunza majukumu, ili ya kwamba akiwa mkubwa Bwana anaweza mnenea.
to learn responsibility so that when he matures, the Lord can now speak to him. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Do you know why the Lord took Moses out of the palace to watch an Egyptian mistreat a Hebrew?
Je, unajua mbona Mungu alimtoa Musa pale katika Misri, pale katika kasri ili atazame wa Midia?
So that he can witness
Ili ya kwamba ashuhudie
of how Hebrews are being mistreated.
jinsi Waebrania wanavyoteswa, ili ya kwamba wakati anaenda
So that when he goes and the Lord appears to him and says, I want you to deliver my children, he will understand what it means by mistreatment.
na Bwana anamuonekania na anasema kwamba nataka utumie watoto wangu, ataelewa jinsi ambavyo anasema.
You know, he was leading a comfortable life in the palace.
Unajua alikuwa anaishi maisha ya kustahimili pale kasri.
Divinely, the Lord took him out to go for a walk.
Kwa kiungu Mungu alimtoa ili aende katika matembezi.
Then he saw an Egyptian mistreating a Hebrew.
Akamuona Misri akimtesa Muibrania, akamuua yule Muibrania.
He killed the Hebrew, but that was a preparation.
Na hiyo ilikuwa maandalizi, si kuua tu.
It was not just murder. He killed the Egyptian because of the mistreatment of the Hebrews.
Alimuua yule Misri kwa sababu ya kuteswa kwa wana wa Misri.
So when he went to Midian, he still had an image of the mistreatment.
Wakati alienda kule Midia, alikuwa bado na hiyo picha ya kuteswa.
So when the Lord appeared to him and told him that I've heard their cry,
Hivyo wakati Bwana alimuonekania na akamwambia kwamba nimesikia kilio chako, Musa alielewa hicho kilio,
Moses understood the cry because he once cried with them.
kwa sababu wakati mmoja alilia pamoja nao.
When he said that I want you to deliver my children,
Wakati alisema kwamba nataka kukomboa watoto wangu,
when he said I want to send you to Pharaoh,
wakati alisema kwamba nataka kutuma kwa Farao,
Moses understood what was taking place in Egypt.
Musa alielewa kile ambacho kilikuwa kinafanyika Misri.
The Lord understands what is taking place to you.
Bwana anaelewa kile ambacho kinakufanyikia, anaelewa uchungu wako, anaelewa kuteswa kwako, anaelewa kukosa kwako,
He understands your pain. He understands your suffering. He understands your lack. He understands your thoughts. He's about to do something.
tayari anataka kufanya jambo.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
He's about to do something.
Tayari anataka kufanya jambo.
Don't despair.
Usijidunishe.
When the Lord was sending Moses, he said, I've heard their desperate cry.
Wakati Bwana alikuwa anamtuma Musa alimwambia kwamba nimesikia kilio chao.
It is the cry that initiated the Exodus.
Ni kilio ambacho kilianzisha kutoka.
The cry is a prayer.
Kilio ni maombi.
The Lord has heard your prayer.
Bwana amesikia maombi yako.
The Lord has heard your cry.
Bwana amesikia kilio chako.
An exodus will be caused so that a fulfillment of your purpose is made.
Na kutoka kutaanzisha ili ya kwamba hitimisho la kusudi lako litimike.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
How many are dozing like me?
Wangapi wanalala kama mimi?
Somebody dozing like me.
Mtu analala kama mimi?
Somebody dozing like me.
Mtu analala kama mimi?
Say, the Lord has a purpose for me. Somebody saying the Lord has glucose for me. You know, I've heard. The Lord has a purpose for me. Whoever knows your destiny is the Lord, not man.
Yule ambaye anajua hatima yake ni Bwana.
Whoever knows your protection is the Lord, not man.
Yule ambaye anajua ulinzi wako ni Bwana, si
Whoever knows your healing is the Lord, not man.
yule ambaye anajua uponyaji wako ni Bwana, si mwanadamu.
Whoever knows your peace is the Lord.
Yule ambaye anajua amani yako ni Bwana.
He's working for that purpose.
Anatenda kwa kusudi hilo.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
God wanted his people back to himself
Mungu alitaka hao watu wamrejelee
so that he can give them an impacting life,
ili ya kwamba wape maisha mazuri,
life-changing experiences.
maisha ambayo yamebadilishwa.
The Lord wants transformation in that circumstance.
Bwana anataka mabadiliko katika hali hiyo.
A life-changing purpose is what the Lord has for you.
Maisha ya kusudia ya ubadilisho ndiyo ambayo maisha Bwana anayo kwa ajili yako.
He will change it.
Ataibadilisha.
That is what he's working on.
Hilo ndilo analolishughulikia.
Don't give God a deadline.
Usipee Bwana wakati wa mwisho
That, Father, I've given you up to next week, Friday.
ya kwamba Bwana nimekupea wakati hadi Ijumaa ijayo, wakati hautendi,
If you are not going to act, don't blame me.
usinilaumu.
The Lord fails to work in our lives because we give him deadlines.
Bwana anakosa kufanya kwa maisha yetu kwa sababu tunampea wakati wa mwisho.
I'm at this altar. If you cannot work,
Niko katika haya madhabahu, kama huwezi kutenda
then I'll have to visit Mackenzie.
hivyo lazima niende nimuone Mackenzie.
Giving God deadlines.
Kumpea Bwana wakati wa mwisho.
If Moses would have given the Lord deadlines
Kama Musa angempea Bwana wakati wa mwisho aende kule Misri, angekuwa amekata tamaa.
to go back to Egypt, he would have given up. 40 years.
Miaka 40.
Some of us cannot recognize people after parting for only 5 years because the person looks far much older than you left him.
Wengine wetu hauwezi kuwatazama watu ambao tuliachana nao miaka 5 iliyopita, maana wanaonekana wazee.
Boys I taught the other day, I meet them and I wonder, oh, you were in Form 4W.
Vijana niliowafunza miaka iliyopita nilishangazwa kuwaona kwamba ulikuwa katika kidato cha 4.
No, madam, I was in West.
Nilikuwa katika magharibi.
And the beard has covered the face.
Na ndevu zimefunika uso.
You can't see the mouth.
Hauwezi ona mdomo.
So recognizing such a person is very hard.
Hivyo kuwatambua hao watu ni vigumu zaidi.
And you can imagine 40 years.
Na unaweza wazia miaka 40.
We are walking with the Lord.
Tunatembea na Bwana.
We are still trusting the Lord.
Bado tunamtumainia Bwana.
We are still trusting that He will do it.
Bado tunatumainia kwamba atatenda.
That deliverance will come.
Ya kwamba ukombozi utakuja.
That is a God who keeps promises.
Ya kwamba ni yeye Mungu analinda ahadi.
May the Lord keep His promise in your life.
Acha Bwana alinda ahadi kwa maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Ask a neighbor, have you heard that?
Uliza jirani, umesikia hilo?
Especially that one that is dozing.
Sana sana yule ambaye analala.
Have you heard that?
Umesikia hayo?
And somebody will say, yeah, I've heard about Amos. We are talking about Moses.
Mtu atasema kwamba nimesikia Mose na tunazungumzia Musa.
That is what happens in class.
Hilo ndilo ambalo linafanyika darasani.
The word of God is fresh every day.
Neno la Bwana ni mpya kila siku.
Fresh every day.
Jipya kila siku.
True servants
Watumishi wa kweli
go through the challenges, for the Lord is preparing something.
wanapitia changamoto ile kwa sababu Bwana anaandaa jambo.
True servants.
Watumishi wa kweli.
Joseph was a true servant of the Lord.
Yusufu alikuwa mtumishi wa kweli wa Mungu.
He had to be rejected by the brothers.
Alikuwa akataliwe na mandugu zake.
He had to be painted black by Potiphar's wife.
Alikuwa ameandaliwa mabaya na Potifa.
He had to be in prison,
Alikuwa akuwe katika gereza,
in a pit at some point,
katika shimo wakati mmoja,
before he gets his governorship.
kabla apate ugavana wake.
Are you seeing what happens?
Je, unaona kile ambacho kinatendeka?
David was anointed.
Daudi alipakwa.
He never led an easy life.
Hakuwahi ishi maisha mazuri.
The last born of the family,
Kijana wa mwisho wa familia,
a shepherd of the family,
yeye ambaye ni mchungaji kondoo wa familia, yeye ambaye alienda kuchunga kondoo
that one who looks after sheep, as the elder brothers are in the army,
wakati ndugu zake wakubwa wako katika vita,
because they knew he was in consequence.
kwa sababu walijua kwamba yeye ni mdogo zaidi.
So Jesse was asked, is there any other son that you have?
Hivyo Yese akaulizwa, je, kuna mwana yeyote ambaye uko naye?
Because Samuel has started doubting the Lord,
Kwa sababu Samueli alikuwa ameanza kumshauku Mungu
that that one is the one who looks after the sheep.
ya kwamba ni yeye ambaye anachunga makondoo,
That one is the Lord, the one that the Lord had prepared.
yule ndiye ambaye Mungu alikuwa ameandaa.
It doesn't matter how lonely.
Haijalishi jinsi alivyo, haijalishi jinsi rahisi, haijalishi jinsi maskini, wewe ni mtu ambaye umeandaliwa,
It doesn't matter how simple. It doesn't matter how poor. You are a prepared person. Prepared person.
mtu ambaye umeandaliwa.
So when David sneaks to the war zone,
Hivyo wakati Daudi anafika katika pahali pa vita,
after Goliath had threatened the Israel several times,
baada ya Goliathi amewadhulumu wana wa Israeli kwa muda mrefu,
the elder brother chased him away and said, why have you come here, you little brat?
mandugu wakubwa wakamfukuza kwamba umekuja kufanya nini wewe panya mdogo?
But he's the one who salvaged them.
Lakini ni yeye aliyemnyamazisha, ni yeye ambaye alimleta chini Goliathi,
He's the one who brought down the Goliath. Because he was a prepared vessel.
kwa sababu alikuwa chombo kilichoandaliwa.
When you are not a prepared vessel, children of God,
Wakati haujaandaliwa mwana wa Mungu,
you will not do anything that you want to do.
hautafanya kitu chochote ambacho unataka kukifanya.
David, a prepared vessel.
Daudi chombo kilichoandaliwa.
Saul was not a prepared vessel.
Sauli hakuwa chombo ambacho kimeandaliwa.
Goliath was not a prepared vessel.
Goliathi hakikuwa chombo ambacho kimeandaliwa.
Eliab, the brother to David, was not a prepared vessel.
Eliab ndugu ya Daudi hakuwa chombo ambacho kimeandaliwa.
Israelites were not prepared vessels.
Wana wa Israeli hawakuwa vyombo ambavyo vimeandaliwa.
Philistines were not prepared vessels.
Wafilisti hawakuwa vyombo ambavyo vimeandaliwa.
It was the anointed David.
Ni yule Daudi mpakwa, yule ambaye amepakwa wewe, wewe ambaye umepakwa wewe, wewe ndio ambaye umeandaliwa.
They anointed you. They anointed you, you, you. You are the one that is prepared. Don't look at others and say that one is the one who knows how to pray.
Usitazame wengine na useme kwamba yule ndiye anayejua kuomba,
When the Lord has prepared you to be an intercessor, you are shutting out the Lord's preparation.
na Bwana amekuandaa ili uwe mwombezi. Wewe unaacha maandalizi ya Bwana.
David said that I've killed a bear in the wilderness,
Daudi akasema kwamba nimeua simba kule jangwani,
one that was about to kill my sheep.
ile ambayo ilikuwa karibu ile kondoo.
Therefore, I can kill Goliath.
Hivyo naweza muua Goliathi katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Those were the three stones.
Haya yalikuwa mawe matatu, na hayo ndiyo aliyotumia.
And that is what he used. Who is this mocking the nation of the Israelites?
Je, ni nani yule ambaye anatusi taifa la Israeli?
Who is this mocking the God of the Israelites?
Je, ni nani anayetusi Mungu wa Israeli?
May I prove to Goliath that my God is taller than you?
Acha nimdhibitishie Goliathi ya kwamba Mungu wangu ni mkubwa zaidi yako.
And he said that because he was a prepared vessel.
Na alisema hayo maana ni chombo kilichoandaliwa.
Israelites had stayed there
Wana wa Israeli walikuwa wamekwama pale kwa muda mrefu.
for quite some time. Goliath would come, threaten them, and go back.
Goliathi angekuja awahatarishe na aende.
Then when he threatens them, they run to the caves and hide.
Na wakati anawahatarisha, wanakimbia kule jangwani na wanajificha.
David the shepherd, David the least, David the rejected, he's the one that saved them.
Daudi mchunga kondoo, Daudi mdogo, Daudi aliyekataliwa, ni yeye aliyewaokoa.
In your position, listen to this.
Katika nafasi yako, kiza hii, katika nafasi yako, mtu ambaye yuko peke yake, mtu ambaye anachukuliwa hivi hivi, wewe ni mwokozi kwa familia yako, kwa jamii, kwa wale ambao mnatenda nao kazi, kwa sababu wewe ni chombo kilichoandaliwa.
In your position, as somebody who is lonely, somebody who is taken for granted, you are a savior to your family, to the community, to To the workmates, because you are a prepared vessel. I yearn to be a prepared vessel.
Napenda niwe chombo ambacho kimeandaliwa.
You can have a problem,
Unaweza kuwa na tatizo
and then a vessel comes and tells you what is happening.
na chombo kinakuja na kinakwambia nini kinafanyika.
My husband has been mistreating me so much.
Bwanangu alikuwa ananitesa sana.
That one is very easy.
Hiyo ni rahisi.
Walk out of the marriage.
Toka katika hiyo ndoa.
Set people to beat him.
Acha fanya watu wampige.
We have also wrong vessels that come. I'm talking about right ones.
Tuna vyombo vibaya ambavyo vinakuja.
We also have wrong vessels.
Kuna vyombo vibaya ambavyo pia huwa vinakuja.
So I'm pointing at you as a right vessel.
Hivyo nakuambia wewe kama chombo kifaacho, utaleta amani, utaleta furaha, utaleta urejesho, kwa sababu wewe ni chombo spesheli.
You will bring peace. You will bring joy. You will bring reconciliation because you are a special vessel. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
One time a friend of mine hammered the husband with a jembe.
Wakati mmoja rafiki yangu akampiga bwana yake na jembe.
But when I came to hear of the news,
Lakini wakati nilikuja kusikia katika habari, nilimuuliza
I asked her, and she told me, I don't know where you had gone.
na aliniambia kwamba sijui pale ambapo
If you were here, I wouldn't have hit him with that jembe.
wakati ungekuwa hapa singempiga na jembe.
You are being away. I had nobody to cool my anger.
Ulikuwa mbali, sikuwa na mtu wa kunituliza.
I wish you were around.
Laiti ungekuwa,
You are going to be used as a vessel.
unaenda kutumika kama chombo.
The Lord is preparing you. I'm talking about preparedness.
Nazungumzia kuhusu maandalizi,
And I'm saying you are prepared people.
na nasema kwamba nyinyi ni watu walioandaliwa.
Don't doze with your ministry.
Usilale na huduma, ibebe,
Carry it out because the Lord wants to use you.
kwa sababu Bwana anataka kutumia,
And the Lord prepares his vessels in various ways.
na Bwana anaandaa chombo kwa ajili ya shughuli tofauti, kwa ajili ya njia tofauti.
Various ways. He prepares us
Anatuandaa
in ways you never imagined.
katika njia ambazo huwezi fikiria.
And that is why he told Jeremiah that I knew you before you were formed.
Ndiposa akaambia Yeremia kwamba nilikujua kabla uzaliwe.
He even prepares the wombs
Anaandaa hata tumbo lile ambalo unalitoka.
out of which you come. This is a very unique God.
Huyu ni Mungu wa kipekee zaidi.
Preparation.
Maandalizi.
He prepares a womb of a Levite woman.
Anaandaa tumbo la mwanamke Mwebrania.
He prepares a womb of a barren woman.
Anaandaa tumbo la mwanamke tasa,
A woman the world knows that one is barren.
mwanamke ambaye kila mtu anajua kwamba yeye ni tasa,
And blesses a prophet in that womb.
na anabariki nabii katika hilo tumbo.
A Lord who prepares.
Bwana ambaye anaandaa, Bwana ambaye anaandaa.
A Lord who prepares. And I'm telling the Lord that I hope I'm prepared.
Na naambia Bwana
If I'm not, let me not give you a deadline.
ya kwamba najua nimeandaa, na kama sijaandaliwa acha nisikupee wakati wa mwisho.
If I've not matured, mature me enough.
Kama sijakomaa nikomeshe.
Let the Lord prepare us.
Acha Bwana kuandae.
I was only supposed to deal with chapter 2
Nilikuwa tu nishughulikie mlango wa pili kama nilivyoambiwa,
as directed, so that we know that we are not anywhere by mistake.
ili ya kwamba tujue kwamba hatuko pahali popote kwa kosa.
You are not a keyboardist by a mistake.
Wewe hauchezi kinanda hicho kama kosa.
You are not a singer by mistake.
Hauimbi kwa sababu ya kosa.
Nobody should tell you, should not tell you that you don't know how to sing.
Hakuna mtu yeyote asiye anafaa kukuambia kwamba haujui kuimba.
And those who criticize, they don't know how to sing themselves.
Na wale ambao wanasema hayo hawajui hata wenyewe kuimba.
You are at the right place.
Wewe uko katika pahali papaafu.
Play the guitar like never before.
Cheza gitaa kama hujaicheza.
There is no rehearsal in life.
Hakuna kujiandaa katika maisha.
Sing like never before.
Imba kama bado.
Dance like never before.
Cheza kama bado.
You are a prepared vessel.
Wewe ni chombo ambacho kimeandaliwa.
Dance like never before.
Cheza kama hujacheza.
So the Lord, we are told, watched, listened, and identified. The Lord watches.
Bwana anatazama, Bwana anasikiza na Bwana anachagua.
The Lord listens. The Lord identifies. He's watching.
Anatazama, anasikiza kile ambacho unasema, atakuchagua kwa ajili ya huduma yako.
He's listening to what you are saying. He will spot you for your ministry. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is what this book is teaching us.
Hilo ndilo kitabu hiki kinatufunza.
Lord, watch.
Bwana anatazama,
Listen to me.
nisikize,
Identify me
nichague,
and work in my life.
natenda kwa maisha yangu.
You would have finished your prayer because the Lord is preparing you.
Utakuwa umemaliza ombi lako kwa sababu Bwana anakuandaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He prepared the nation of Israel,
Aliandaa taifa la Israeli,
took it to Babylon for punishment.
akalipeleka Babiloni kwa ajili ya,
They came back after 70 years, humbled people.
wakarejea baada ya miaka 70 wakiwa wamenyenyekea.
I'm talking about 70 years.
Nazungumzia miaka 70.
They came back as a covenant people,
Walikuja kama watu wa kulinda ahadi,
having recognized the powerful God.
wakiwa wamemtambua Mungu mwenye nguvu.
May the Lord prepare you the length of time he wants.
Acha Bwana kuandae kwa muda wote ambao unautaka.
Let him prepare you the length of time that he wants.
Acha kuandae kwa muda ambao unautaka.
He taught them the essence of being covenant people
Aliwafunza jinsi ya kuwa watu wa kulinda ahadi katika nchi mgeni.
in a foreign land, to prepare them to come and worship him.
Aliwaandaa ili waje wamwabudu.
The Lord may be preparing you to worship him.
Bwana anaweza kuwa anakuandaa kwa ajili ya kumwabudu.
You might think that you have done that enough when you have not.
Unaweza dhania kwamba umefanya ya kutosha, kama bado.
Preparing you to sing for him.
Anakuandaa umuimbie, anakuandaa umchezee, kuomba kwa taifa.
Preparing you to dance for him. To pray for the nation. That is what the Lord is doing.
Hilo ndilo analofanya.
And the nation of Kenya needs prayers
Wakati taifa la Kenya linahitaji maombi,
so that our leaders do not bow too low on abuses.
ili ya kwamba viongozi wetu wasikuwe tu wanatukanana.
There is an abuse that we used to holler at each other when we were in class 3.
Kuna matusi ambayo tulikuwa tunatusiana tukiwa darasa la 3.
So that I would say, Mary has spoiled the air. Those are standard 3
Hayo ni matusi ya darasa la 3 ya mzaha.
jokes. So we have work. We want to prepare for our leaders
Hivyo tunataka kuandaa viongozi wetu
so that they mature.
ili ya kwamba wakomae.
Might be the Lord took them to a level that had not been there.
Labda Bwana aliwapeleka katika kiwango ambacho hawajafikia.
They are our models.
Wao ni tunataka tujifunze kutoka kwao,
We want to learn from them. And we don't want to learn anything wrong.
na hatutaki kujifunza vitu vibaya kutoka kwao.
Preparation.
Maandalizi.
So I wanted to tell you that you are in MTC a prepared person.
Hivyo nimetaka niwaambie kwamba uko katika zaidi ya washindi ukiwa chombo kilichoandaliwa.
Listening to a prepared voice.
Kusikiza sauti iliyoandaliwa,
Giving a prepared service.
kupeana ibada iliyoandaliwa,
Serving in preparedness.
kutumika katika uandalizi,
Because you were known by the Lord before you knew you'd ever be in Eldoret.
kwa sababu Bwana alikujua kabla ya uje Eldoret.
So we are listening to the Lord.
Hivyo tunamsikiza Bwana.
When we listen to the Lord and do what he wants, he changes us.
Wakati tunamsikiza Bwana na tunafanya yale anayotaka, anatubadilisha.
He changes our circumstances.
Anabadilisha hali zetu.
Listening to God is what Christianity is all about.
Kumsikiza Bwana ndiyo Ukristo wote.
And that is why he says, my sheep hear my voice.
Na ndiposa anasema kwamba kondoo zangu husikiza sauti yangu.
Hearing the voice of God changes us.
Kusikia sauti ya Mungu inatubadilisha.
Helps us to change others.
Inatusaidia tubadilishe wengine.
Makes us prophetic.
Inatufanya tuwe nabii.
Reveals the truth of God.
Inaonyesha ukweli wa Mungu.
Causes us to know the will and purposes of God.
Inafanya tujue mapenzi ya Mungu.
It opens heaven.
Inafungua mbingu.
Gives us true authority to speak on behalf of God.
Inatupa ukweli na mamlaka kunena kuhusu Mungu.
God could not use someone in the slime pit
Mungu hangetumia mtu
in Egypt
Katika shimo pale Misri.
He would not appear to one of the slaves.
Hangeonekania mmoja wa watumishi.
He couldn't. And then somebody would run to tell Pharaoh that somebody is saying somebody has appeared.
Hangefanya hivyo. Na mtu angekimbia kuambia Farao ya kwamba mtu ameonekana.
Then Pharaoh would send the magicians and other people.
Hivyo Farao angetuma wale waganga wake na watu wengine.
The Lord knew the time to appear, to who to appear, how matured the person is.
Mungu alijua wakati wa kuonekana, jinsi ukomavu, jinsi mtu alivyokuwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May the Lord mature us.
Acha Bwana tukomeshe.
May the Lord mature us.
Acha Bwana atufanye tukomae.
May the Lord mature you.
Acha Bwana afanye ukomae.
Use you at the right time
Akutumie kwa wakati ufaao, ili ya kwamba utende kile ambacho kinatarajiwa, kufikia hatima yako, kushikilia huduma yako na usonge.
so that you do what is expected of you. To meet your destiny, to get hold of your ministry and move on. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How many yearn to be prepared?
Wangapi wanatamania kuandaliwa?
How many say that I want the Lord to prepare me?
Wangapi wanasema kwamba nataka Bwana aniandae?
To prepare me. Be in his presence most of the time.
Kuwa katika uwepo wake kila wakati.
You will discover your preparation very easily.
Utatambua maandalizi yake kwa urahisi.
May the Lord prepare your voice.
Acha Bwana andae sauti yako.
May the Lord prepare your voices.
Acha Bwana andae sauti zenu.
May the Lord prepare your worships.
Acha Bwana andae ibada zenu.
May the Lord cause things to happen according to his will.
Acha Bwana asababishe vitu vifanyike kulingana na mapenzi yake.
May the Lord visit you in your desperate circumstances.
Acha Bwana akutembeleshe katika hali yako ya chini.
Let him hear your cry.
Acha asikie kilio chako.
Let him hear that prayer.
Acha asikie ombi hilo, kwa sababu yeye ni Mungu.
Because he's God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As we stand with our praise, as we stand with might be a worship, let's worship this God who is preparing our lives.
Wakati tunasimama na sifa, tunasimama labda na ibada, acha tumwabudu huyu Mungu ambaye anaandaa maisha yetu.
Give us a good one.
Tupe nzuri zaidi.
I feel like worshiping more of this God that has given me,
Na hisi kumwabudu Mungu huyu ambaye
who has given me life,
amenipa uzima,
so that I can sing and pray, so that I can intercede, so that I can prophesy, so that I can give.
ili ya kwamba naweza imba na kumsifu, ili ya kwamba niombe, ili ya kwamba nitoe unabii, ili ya kwamba nitoe Acha tusimame.
Let's stand. Let's be upstanding.
Acha tusimame.
Just a worship.
Ibada tu ya kuabudu.
We have sat for quite some time. Give us a worship.
Tupe wimbo wa kuabudu.
Bwana umeinuliwa katika
Kiti chako cha enzi.
sema Bwana.
Bwana
that the Lord is concerned about you.
Nataka nikwambie kwamba Bwana ana shughuli nawe,
Because the Exodus started with a cry.
kwa sababu kuanza kwa kulianza katika kilio, kwa sababu ya kufika mwisho.
Because of the desperation. The cry came because they had no answers.
Kilio ilitokea kwa sababu hawakuwa na jibu, hakuna kutoroka.
No escape. There are people who might not be having answers to some problems.
Watu ambao wanaweza kuwa hawana majibu katika mambo mengine, hawajui jinsi ya kutoroka hali.
They don't know how to escape the circumstances. The Lord is concerned.
Bwana anashughulika.
Your desperation qualifies for a cry.
Kufika kwako mwisho inaleta kilio,
It qualifies for a prayer.
pia inaleta maombi, na Bwana atajibu.
And the Lord will respond. The preparation is taking place.
Maandalizi yanafanyika.
Be sensitive, children of God.
Kuangalifu wana wa Mungu.
May the Lord bring transformation
Wacha Bwana alete mabadiliko
in whichever slavery you are, so that you stand to glorify His name because of the ministry.
katika eneo yote ya utumwa, ili usimame kutukuza jina lake.
Oh, sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Oh, tuseme Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Umeinuliwa katika enzi yako. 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 Kando yako sioni mwingine Baba. Umeinuliwa katika enzi yako. Juu yako sioni mwingine Baba. Umeinuliwa katika enzi yako. Kando yako sioni mwingine Baba. Umeinuliwa katika enzi yako. Juu yako sioni mwingine Baba. Umeinuliwa katika enzi yako. Yahweh, Yahweh, wewe ni Mungu. Yahweh, Yahweh, wewe ni Bwana. Yahweh, Yahweh, wewe ni Mungu. Yahweh, Yahweh, wewe ni Bwana. Yahweh, Yahweh, wewe ni Mungu. Yahweh, Yahweh, wewe ni Bwana. Umeinuliwa katika enzi yako. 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 Kando yako sioni mwingine Baba. Umeinuliwa katika enzi yako. Juu yako sioni mwingine Baba. Umeinuliwa katika enzi yako. Kando yako sioni mwingine Baba. Umeinuliwa katika enzi yako. Yahweh, Yahweh, wewe ni Mungu. Yahweh, Yahweh, wewe ni Bwana. Yahweh, Yahweh, wewe ni Mungu. Yahweh, Yahweh, wewe ni Bwana.
Just in that mood,
Katika hali hiyo
I'm being compelled
ninasukumwa,
that somebody has hit a wall. Somebody is desperate.
mtu amefika mwisho,
Something has taken long to come to pass.
kitu kimechukua muda kuja kutimia, na unahitaji ombi.
And you need a prayer. We don't need to know what it is because the Lord knows it.
Hatuhitajiki kujua ni nini, lakini kwa kuwa Bwana anaijua, kuja tu ili kwamba wachungaji wakuombee.
Just come so that pastors can pray for you. Something You have waited for, something you have cried about.
Kitu ambacho umengojea, kitu ambacho umekililia.
You want the Lord to hear that cry.
Unataka Bwana asikie kilio hicho.
You want the Lord to hear that prayer.
Unataka Bwana asikie ombi hilo.
Just come for prayer as we wind up.
Kuja kwa maombi wakati tunamalizia.
For prayer as we wind up.
Kwa maombi wakati tunamalizia.
That this thing today, in my slimy pit,
Ya kwamba jambo hili leo katika hilo shimo langu dogo, wacha Bwana asikie.
let the Lord hear. We are told that they had reached a desperate level.
Tunaambiwa kwamba walikuwa wamefika mahali pa kutamauka.
At times the Lord brings you to a desperate level
Wakati mwingine Bwana akuleta kwa kiwango cha kutamauka
so that you have no other person to consult,
ili usiwe na mwingine wa kumuuliza,
so that you have no way out.
ili hauna njia kutokea.
And then he responds to your cry.
Alafu anajibu kilio chako.
May you come so that the Lord has mercy on you.
Kujeni ili Bwana awaoneni rehema.
He's the Lord who does not discriminate.
Ni Bwana ambaye habagui.
He knows what you have been looking for.
Anajua ulikochokuwa unatafuta.
He knows the desperation.
Anajua kutamauka.
He knows your cry.
Anajua kilio chako.
He's going to do something this year.
Anaenda kutenda kitu mwakani huu.
He's going to do something this week.
Anaenda kutenda kitu katika juma.
Let something happen.
Wacha kitu kitendeke.
Just come.
Katika enzi yako umeinuliwa katika enzi yako,
You will come with testimonies.
umeinuliwa katika enzi yako,
The Lord is going to do it. He's a caring God. A God who responds to cries.
umetamalaki katika enzi yako. Wewe ni yule jana, leo na milele.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Jina lako ni kuu, halifananishi na lolote.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Wewe uketie juu mbinguni, Baba,
Pastors, just come behind them. You will pray for them.
umeng'aa kwa uwepo wako,
Pastors, just come. Katika enzi yako.
Mfalme wa vyote, tunakuabudu leo.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Mtawala wa vyote, tunakuinamia leo.
Give me another microphone. Katika enzi yako.
Yahweh, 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 Yahweh.
So we want to make a prayer.
Tunataka tufanye ombi.
And today, I'm petitioning the Lord that your children have openly come
Na leo namuuliza Bwana ya kwamba watoto wako wamekuja kiwazi
in their desperation.
katika kutamauka kwao.
That prayer that is a cry,
Ombi hilo ambalo ni kilio, wacha lisikike.
let it be heard. So let Pastor Maithia will pray.
Mchungaji Maithia ataomba,
Give to Pastor Mama Lucy as I finish.
ambayo itaenda kwa Malusi wakati namaliza.
Welcome.
Haleluya. Tunalitukuza jina lako Mfalme na Mungu wa ajabu. Ni asante ewe Bwana Mungu uishie milele. Neno lako Bwana li hai katika maishani mwetu ewe Bwana. Twasema ni asante ewe Mfalme na Mungu uishie. Tukuka, upewe sifa, upewe utukufu, wote ni wako Jehova. Ni nani mwingine aliye kama wewe Mfalme? Mungu wetu na Baba yetu uishie. Tunalihimidi jina lako na kulitukuza tukisema Yawe wastahili. Wewe ni Mungu, nyakati zote tunapokuita unaitika. Wewe ni Mungu uliyesema ya kwamba tukuite nawe utaitika, na hakika utatuonyesha mambo makuu na magumu tusiyoyajua. Ni asante, ni kwa maana haja za mioyo yetu Bwana Mungu wewe ukutana nazo wakati tunapozikabidhi mbele zako Jehova Mungu wetu.
Ni asante kwa ajili ya wana wako hawa walio mbele yako katika madhabahu haya ambayo Bwana Mungu uishio milele wamesimama. Ni mahali pako patakatifu Jehova Mungu wetu. Tunapokuita Bwana unashuka na hakika unatutimizia haja za mioyo yetu ewe Bwana. Wana wako hawa walio mbele yako ewe mtakatifu na Mungu uishie, wako na mahitaji aina mbalimbali, wako na haja za aina mbalimbali. Bwana Mungu, wewe ndio ujuae siri zetu katika mioyo yetu. Wewe ndio ujuae kile ambacho tunachokihitaji katika maisha mwetu ewe Bwana. Tazama Bwana, wamezilete hoja zao mbele zako mtakatifu na Mungu uishio milele. Na kama watumishi wako Bwana Mungu uliyetuita kwa jina lako takatifu Jehova Mungu wetu, tunasimama kwa niaba yao na kuliitia jina lako kwa ajili ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Chochote kile ambacho Bwana walicho nacho ndani ya mioyo yao unakijua, na katika jina lako takatifu tunaliitia jina lako ili Bwana ukiwa katika kiti chako cha enzi ukapate kulisikia ombi hili, ukapate kuyasikia maombi haya, ukapate kusikia kilio cha mioyo yao, ukapate kusikia hali zote ambazo walizo ndani, ili Bwana ukafanyike kuwa jawabu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo yaliyo ya sirini, yaliyofichika mbele ya mwanadamu, lakini mbele zako Bwana Mungu yamefichiliwa. Ewe Bwana Mungu wetu na Baba yetu, wewe unaona yaliyo ya sirini, wacha ukapate kuyaona sasa hivi katika maishani mwao kwa jina la Yesu Kristo. Ukapate kusikia kilio cha mioyo yao, ukapate kusikia kilio cha mioyo yao alasiri ya leo Bwana, ukasikie kilio cha mioyo yao ewe Bwana, na kuyajibu maombi yao ewe Bwana, waliokabidhi mbele zako katika madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana, tunaliitia jina lako ili ukapate kudhihirika kwao katika jina la Yesu Kristo. Tazama hicho kilio ambacho kimekuwa kwa mioyo yao miaka mingi, na tazama wamelisikia neno lako na wamelipokea ewe Bwana, ukayajibu maombi yao ewe Bwana, na ukayasababishe Bwana kutimia katika maishani mwao siku hii ya leo Bwana Mungu ishio milele. Kilio chao Bwana kikao kimefika mwisho, na ni wakati wao Bwana wa mioyo yao Bwana, wa roho zao Bwana Mungu ishio milele, kufurahi na kulitukuza jina lako, ni kwa maana umeyajibu maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mfalme na Mungu ishio milele, unapoenda kuyatenda haya ni kwa maana Bwana Mungu ishio milele wanakuamini. Jehova Mungu uishie milele, watasimama mbele zako Bwana mahali pako patakatifu na kulisujudu na kulitukuza jina lako, wakisema hakika Bwana Mungu nimekuona, nimekuona katika maishani mwangu, nimekuona katika haja za mioyo yangu ambayo nimekuwa nazo, nimekuona umeyajibu maombi yangu ambayo nimekulilia kwa wakati mrefu, na hakika umeyajibu, na hakika niko na nafasi katika moyo wangu kuliinua na kulitukuza jina lako, ni kwa maana maombi yangu umeyajibu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ninakutukuza na kulibariki jina lako. Wana wako hawa Bwana wasiondoke hapa bila jawabu ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako na mwanamke ambaye aliyekutegemea daima, ambaye anaitwa Hana, aliyekungoja kwa wakati mrefu, Mungu wangu na Baba yangu, siku ilifika wakati kilio chake kilifika mwisho, ndio alionekana na Eli ambaye ni mtumishi wako, ambaye ni kuhani wako mkuu, akaonekana ni kana kwamba anaonekana ni kama amelewa, ni kana kwamba alikuwa amekunywa mvinyo, lakini ilikuwa ni kuvunjika mbele zako, akilitia jina lako na kukuomba Bwana ili ukapate Kuyajibu maombi yake yaliyokuwa ya muda mrefu akikungoja ili ukapata kumpa mwana ambaye ni Samueli. Siku ilipofika, Bwana Mungu wangu uishio milele, hakika uliyajibu maombi yake. Mtumishi wako yule kuhani mkuu alipoyasikia yale yaliyotoka katika kinywa chake, akamwambia, enda na amani, ni kwa maana Bwana Mungu ameyasikia maombi yako. Bwana Mungu uishio milele, mchana huu wa leo nayasema hayo maneno ya kwamba watumishi wako hawa wakaondoke mahali hapa wakiwa na furaha na tabasamu katika mioyo yao, ya kwamba umeyajibu maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana baadaye uliyajibu maombi ya mtumishi wako na mwanamke yule ambaye ni Ann, ukampa mtoto Samueli. Na hakika Bwana Mungu uishio milele ulionekana katika maishani mwake, na ukuu wako ukashuhudiwa na mataifa ya kwamba wewe ni Mungu unayejibu maombi ya watoto wako wanapokuita. Tazama Bwana Mungu uishio milele, wana wako hao watakapoondoka mahali hapa, hakika wameenda na suluhisho za mioyo yao na maishani mwao. Hakika Bwana watakuwa na jambo la kufurahi ndani ya maisha yao katika wokovu, ya kwamba hakika kuna siku moja nilisimama katika madhabahu yake Mungu aishie milele, na ombi langu ambalo lililokuwa katika moyo wangu Bwana Mungu aliijibu, na hakika ameyatenda katika maishani mwangu. Jehova Mungu uishio milele, ninasema ni asante, ni kwa maana hakika Bwana Mungu uishie milele umeyasikia maombi yao katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nina sababu ya kukuinua na kukutukuza na kukuabudu, kwa sababu wewe ni Mungu na juu yako hakuna Mungu mwingine. Tazama, Simba wa kabila la Yuda, wana wako wako mbele zako Bwana, wakiwa na mahitaji ya mioyo yao. Simba wa kabila la Yuda, Mfalme guruma mahali hapa, Simba wa kabila la Yuda, guruma na ukakutana na mahitaji ya mioyo yao Bwana. Yehova jemedari, wewe ni Mungu na haushindwi Bwana. Na kushukuru ni kwa sababu ya wale waliosimama mahali hapa Bwana. Jehova Jire, hiki ni kidimbwi chako Mungu wa Israeli, na kwa sababu maji ushayatipua Bwana, yoyote ambaye amesimama mbele zako Bwana na kusimama katika kidimbwi chako Mungu wa Israeli, wacha akapokea mahitaji ya moyo wake, wacha akatoka hapa na ushindi, wacha akatoka hapa akiimba wimbo mpya, wacha akatoka hapa akisema amekuona. Ni nini hilo lisilowezekana kwako? Ni jambo gani Bwana usiloliweza? Kwako yote yanawezekana. Baba yangu, ninakuinua nikichukua mamlaka ya nguvu na damu ya Yesu Kristo, nikiharibu kila mipango yote ya ibilisi, chochote alichokipanga kinyume na maisha yao, chochote alichopanda kinyume na maisha yao, katika jina la Yesu Kristo ninakuamurisha ewe pepo wa magonjwa, ninakuamurisha ewe pepo wa attack, nakuamurisha ewe pepo wa kuzuia, ninakuamurisha katika jina la Yesu Kristo, kusanya virago vyako sasa, kusanya magonjwa yako yote, kusanya vizuizi vyako vyote, kusanya attack zako zote na kuelekea kuzimu. Ukae huko ukingoja siku ya hukumu katika jina la Yesu Kristo. Simba wa kabila la Yuda, wana wako wamesimama mbele zako, waondolee kila vizuizi, waondolee kila vikwazo, waondolee chochote kimeinuka, iwe ni wanadamu wameinua, iwe ni maroho wameinua, katika jina la Yesu Kristo. Katika anga hiyo ninainuka nikishika mkuu wa anga katika jina la Yesu Kristo. Hautawazuia tena, hautashika mambo yao tena, Hautashika kazi yao tena, hautashika mili yao tena, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamurisha waachilie sasa.
Amen.
Waachilia sasa. Waachilia kazi zao, waachilia watoto wao, waachilia jamii yao, waachilia mali zao katika jina la Yesu Kristo. Devil, you are a liar. Hautawaguza tena, hautawashika tena. Twatangaza damu ya Yesu katika maisha yao, damu ya Yesu katika mahitaji yao, damu ya Yesu tunayasil kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. Asante Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Asante Kristo, ni kwa sababu unatenda. Asante Jehova, ni kwa sababu umewashughulikia. Asante, asante Simba wa kabila la Yuda. Kila mmoja apokee muujiza wake, ni kwa sababu Bwana amewachilia.
Amen.
Kuna vifurushi vimewachiliwa, kuna nguvu mpya imewachiliwa, kuna upako mpya umewachiliwa, kuna uponyaji umewachiliwa, kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna kubarikiwa, kuna kusongeshwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru jemedari na kuinua kwa sababu ya yale umeyatenda. Hakuna mwanadamu anaweza kuyatenda. Pokea sifa na utukufu. Baba, tunashuka chini ili ukapata kuinuliwa. Tunapotelea Bwana ili ukapata kuabudiwa. Hakuna Mungu kama wewe. Wana wako watakaporudi na ushuhuda, watakapokuja wakisema umewatendea, sifa zote na utukufu tutakurudishia. Hakuna atakayeguza utukufu wako. Baba, ninasema ni asante katika jina safi la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Father, thank you. My Lord,
Bwana wangu,
like Moses' mother, surrendered the baby to Lake Nile.
kama mama ya Musa alisalimisha mtoto kwako,
They have come before you in surrender.
wamekuja kwako kwa kujisalimisha.
We have prayed as pastors.
Tumeomba kama wachungaji.
My Lord, we are standing
Babangu, tunasimama
and asking that you may deal with their desperate situations.
tunakuuliza kwamba watendee katika njia ya kipekee.
You know their cry.
Unajua Bwana hali yao, unajua yale ambao wanatamani, unajua nini ambao wamekuwa wakingojea.
You know what they yearn for. You know what they've been waiting for. My Lord, hear their cry
Babangu, sikiza kilio chao
and respond the way you responded to the children of Israel.
na ujibu kama jinsi ulivyojibu wana wa Israeli.
Father, thank you because of their surrender.
Asante Baba kwa sababu ya kujisalimisha kwao.
They have nobody to turn to.
Hawana mwingine wa kugeukia,
They have no left or right, O King of Glory.
hawana kushoto ama kulia, mfalme wa utukufu.
It is you they are looking up to, because they know there is no problem you cannot solve.
Ni wewe ambao wanakutazamia, kwa kuwa wanajua kuna tatizo huwezi suluhisha.
Jehovah, receive their prayer.
Yehova, pokea maombi yao, yajibu maombi yao, waguse mara tena, hata kama jinsi ilivyo changamoto.
Respond to their prayer. Touch them once again. Whatever the challenge, the pain, my Lord, you know what it is.
Bwana wangu, najua nini.
Father, pray that, Father, you take it up.
Naomba kwamba Bwana uiondoe, iondoe mfalme wa utukufu, ichukue Bwana.
Take it up, O King of Glory. Take it up, O Jehovah. Pharaoh should never stop anything.
Baba, uzuie,
You have prepared them as vessels, and let nothing stop their work.
umeondoa kama vyombo, na wacha chochote kisizuie kazi yao.
They will come back with testimonies, and they will say that the Lord has done it.
Watakuja kutoa ushuhuda na watasema Bwana ametenda.
Thank you, Father, but because in faith we know that you are going to do it.
Kwa kuwa Bwana tunajua kwamba unaenda kutenda, ni asante.
For in Jesus' name I pray and believe.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. It will be done.
Amina.
Let's clap for our Lord Jesus Christ.
Itatendeka.
Take your seats. It will be done.
Ketini, itatendeka.
The Lord has prepared and will continue preparing.
Bwana ameandaa na ataendelea kuandaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just before we say our grace, I would like to welcome announcements.
Kabla tuseme neema, ningependa nikaribishe matangazo.
A microphone for